Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto walipiga stori. Na wewe nakwambia 2026 hata ukipita katikati ya moto utakuwa ukicheka, utakuwa ukichekelea, maana maandiko yanasema mfalme alisema tumetupa watatu, ninaona wanne. Yuko mtu wanne atakayejumuika na wewe kuhakikisha ya kwamba haukwami. Haleluya.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Haleluya. Kitabu cha Isaya mlango wa 43. Isaya 43 mstari wa kwanza B. Ile inaanzia pale usiogope. Isaya 43 pale inaposema usiogope. Isaya 43 tutaanza kusoma pale ilipoandikwa usiogope. Naomba tusome wote kwa msaada wa Mungu. 1, 2, 3. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Amen. Tukae. Haleluya. Wapendwa, hili somo tulilolisoma ndilo ambalo mwinjilisti wa mtaa Mungu alimfunulia liwe ni somo la mwaka la mtaa wa Ngare. Na nilipewa hili somo mapema ili nijiandae kwa ajili ya kufundisha. Sasa nahitaji Roho Mtakatifu anitumie niweze kufikisha message. Hallelujah. Kwa hiyo nisikize kwa makini kwa muda mchache tuweze kwenda sawa. Haya ni maneno yaliyotoka katika kinywa cha Nabii Isaya, na ilikuwa ni ujumbe wa Mungu kwa watu ambao wanaishi ugenini. Kwa hiyo ni watu waliokuwa wamefukuzwa kwao, ni watu ambao walikuwa hawana makwao tena, lakini walishakuwaga na kwao. Kwa hiyo walitolewa kwenye nyumba zao, walitolewa kwenye mashamba yao, walitengwa na mifugo yao, walitolewa kwenye kazi zao za kila siku. Leo tungesema ni ajira. Walitolewa kwenye koo zao kwa sababu walipochukuliwa mateka hawakuwa na uhuru tena wa kujiorganize kama ukoo au kama familia, lakini walitolewa mahali pao pa kuabudu, walitengwa mbali na hekalu lao mahali walipokuwa wanamwabudu Mungu, wakaenda Babeli kuishi kama watumwa. Bwana apewe sifa. Ajaribu kutengenezea mazingira utafakari. Ashumu leo mtu amekufukuza pale nyumbani kwako, hata kama ni nyumba ya mabanzi. Nyumbani kwa mtu bwana ni kwa thamani sana kwake yeye, maana ndio mahali pengine alipozaliwa, walikutana baba na mama hapo akazaliwa yeye. Ndio mahali ambapo amepazoea. Hata ukimpeleka kwenye nyumba lingine la bloku itamchukua muda kuzoea. Nikanoti kwamba mwili wa mwanadamu kuna mazingira ukishayazoea, hata kama watu wanakuona unaishi kwenye mazingira mabaya, mwili wako unayafurahia, unaenjoy. Ukitoka kwenye mazingira inakuwa kazi kucope na mazingira mengine. Sasa watu hao ambao walizoea kwao, kama ambavyo umezoea pale nyumbani, asubuhi ukiamka unamwona huyu unamwona yule, hata kama sometime wanakuzingua lakini umewazoea. Hivi unajua mtu anaweza akakuzingua kiasi kwamba asipopiga kelele una miss kelele zake. Yeah, asante kwa kuitika. Yaani mtu ni kiramba kiasi kwamba ni siku amekuja ametulia, unaona kama hapa ndani hapajakaa poa. Yaani unatamani apige kelele kidogo. Kwa hiyo tulivyoumbwa tunazoea.
Na tukizoea kitu hata kama kina maumivu tunakifurahia. Sasa Waisraeli walizoea kuabudu kama unakuja kanisani kila siku, walizoea kwenda jumuiya kama zilikuwepo, walizoea kuamka kwenye mazingira yao, walizoea kwamba jioni wasikie mbuzi zinalia mememe zinarudi. Wakaswagwa, wakapelekwa utumwani, wakaenda Babeli. Huko sasa mfumo wa maisha ni mipya, uhuru hakuna. Sasa wakiwa kule walitumia muda mwingi sana kumwomba Mungu. Waliishi maisha ya hofu kwa sababu hawajui chochote chaweza kutokea saa yoyote. Kwa waliishi maisha ya hofu kwa sababu hawana ratiba ya maisha. Kila mtu ana ratiba yake, anajua nikiamka nitafanya A B C D E. Lakini hao walikuwa hawana ratiba ya maisha. Bali anayewatawala ndio anaamua kesho kitafanyika nini, na anaweza akachange saa yoyote na hakuna taarifa. Kwa hiyo waliishi maisha ya woga sana. Waliishi kama utumwani. Sasa ndio inakuja message inasema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Nini maana hii message? Hii ni kauli ya matumaini kwa watu waliopoteza matumaini. Haleluya. Na kwa mazingira yetu maharage yamekauka, mashamba haya, mitaji imepotelea, mtaji umepotelea mashambani, watoto wanarudi shule, ada inatakiwa, msimu unaanza tena, tunatakiwa kulima. Tumepita kwenye nyakati ngumu. Watu wengine mioyo imepoteza matumaini. Bwana anasema usiogope. Kauli iliyo kwa watu waliopoteza matumaini ni kauli inakuja kwako siku ya leo ya kwamba usiogope, maana kuna njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana anaweza kufanya njia. Haleluya. Aliyepasua bahari ya Shamu aweza kupasua njia mahali ambapo unaona hakuna njia, ukapita. Na ole wake adui yako ajichanganye kwenye njia yako. Maana Wamisri hawakujua ya kwamba bahari imepasuka kwa ajili ya watoto special wa Bwana. Wakafikiria kwamba tutapita hapo katikati yao wanapopita. Kumbe kwa Wamisri ilikuwa ni mtego na kwa Waisraeli ilikuwa ni njia. Haleluya, haleluya. Inawezekana maharage yako yamekauka, adui anaona ni mtego, lakini Mungu anaona ni njia. Kuna jambo atalitenda zaidi ya hicho ulichopoteza. Haleluya, haleluya. Na Wamisri walipojichanganya kupita, mafuriko yalitokea yakapita nao. Kuna mapito mtu anapitia, anaona kama ni kizuizi, lakini Mungu akiangalia anaona hapa hapa ndipo ambapo nitamheshimisha huyu mtu. Haleluya! Usiogope, mwamini Mungu, usiogope. Miba inakuchoma choma, mwamini Mungu, usiogope. Wanakusema vibaya, mwamini Mungu, usiogope. Wanakutukana, mwamini Mungu, usiogope. Kazi hauna, mwamini Mungu, usiogope. Yeye aliyewatetea Waisraeli ndiye Mungu tunayemwabudu hata sasa, na kwako anaweza kukutetea. Haleluya. Mwaka 2026 haipaswi Mkristo wa Ngare Nairobi kwenda kwa mashaka, maana Bwana tuliye naye ni mkuu kuliko giza, kuliko bahari, kuliko matisho tunayoyaona mbele yetu. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Maana yake na iwe hivyo, sema amen. Haleluya. Namba 2, hii ilikuwa ni maneno ya kiroho yenye unabii wa uhuru kwa watu wasio huru. Haya maneno haya hayakuwa katika mwili, yalikuwa katika roho. Kwa maana anayeongea kuna kitu anachokiona huko rohoni, lakini mwilini kinaonekana tofauti. Kesalidash. Anayeongea anaona Waisraeli wameshakombolewa, kwa sababu maandiko yanasema hivi, usiogope maana nimekukomboa. Tukiwa shule ya msingi tulifundishwa kauli ya muda uliopita, muda uliepo na muda ujao. Kwa kimsingi, kwa sababu hao watu wako utumwani, ilitakiwa waambiwe hivi, usiogope maana nitakukomboa.
Lakini anayeongea anasema hivi, usiogope maana nimekukomboa. Tafsiri yake ni kwamba wewe unajiona uko utumwani, lakini mimi ninaona kazi yako nimeshamaliza. Haleluya, haleluya. Mungu anasema na mtu mmoja mahali hapa, usiogope nimeshakuponya, hicho kilichobaki ni kiini macho. Usiogope nimeshakupa mtaji, hiyo hali unayoiona ni kiini macho. Usiogope nimeshakupa amani. Haleluya, haleluya. Wewe unaona uko kwenye mateso, Mungu anaona ameshakutoa kwenye mateso. Kwa hiyo kinachokuzubaisha kwenye mateso ni Mungu anasubiri akili yako ibadilike, uone kama yeye anavyoona. Haleluya, haleluya. Badilisha mtazamo wako, usione magonjwa, ona afya njema. Badilisha mtazamo wako, usione umaskini, ona utajiri. Badilisha mtazamo wako, usione udhaifu, ona una nguvu, maana ndivyo Bwana anavyokuona. Haleluya. Woo! Haleluya. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Joshua akamwambia, shujaa. Joshua akasema, mimi sio shujaa, nimejificha hapa maana ninaogopa. Mungu akamwambia, wewe ni shujaa. Mungu akamwambia, I wish uone kama ninavyokuona, maana kilichokufanya uje ujifiche huku haujaweza kuona jinsi Mungu anavyokuona. Mimi sikuoni kama mwoga aliyejificha, ninakuona kama shujaa. Naongea na shujaa mmoja mahali hapa. Wewe ni mwanamke shujaa, usijione mwanamke mnyonge. Wewe ni mwanaume shujaa, usijione mwanaume mnyonge. Bwana anasubiri 2026 ukajione wa tofauti na wanavyokuita, ukajione wa tofauti na mama anavyokuambia, ujione tofauti na mume wako anavyokutukana, ujione tofauti na wafanyabiashara wenzako wanavyokudharau, ujione tofauti, maana Bwana aliye ndani yako ni mkuu kuliko watesi wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akamwambia hivi, wewe utaenda uwaokoe watu wangu. Joshua akalalamika sana. Mungu akamwambia, okay, kama unielewi basi nenda kwa uwezo huo huo. Mungu akamwambia Joshua, nenda kwa uwezo huo huo. Unajiona una uwezo kidogo, nenda na huo huo kidogo, nitauongezea nguvu. Na mimi leo nakwambia kuna wenye ukoma wanne walikuwa kwenye gate, njaa imezidi katika taifa la Israeli. Na wale wenye ukoma wakasema, tukikaa hapa tutakufa na njaa, tukienda kwa jeshi la Washami wanaweza wakatuua. Wakajadiliana wakasema, lakini bora ni lipi? Tukae hapa tufe kwa njaa au twende tukafe kishujaa? Wakasema tusife na njaa mahali hapa, acha tunyanyuke twende. Wakituua sawa, Bwana akiamua kutuponya sawa, hebu twendeni. Wakaamua kwenda. Walipokanyaga hatua ya kwanza, Bwana akaiongezea kishindo. Walipokanyaga ya pili, Bwana akaiongezea kishindo. Kadiri walivyoendelea kwenda, maandiko yanasema jeshi la Washami wakasikia kishindo kikubwa, wakaogopa. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, usikubali kufia mahali ulipo. Chukua hatua 2026, kwa unyonge huo huo nenda, kwa udhaifu huo huo nenda, kwa mtaji huo huo nenda, kwa kibali hicho hicho nenda, katika hali ya kuugua nenda. Usikae ukasema mimi ni mgonjwa, usikae ukasema sina mtaji. Mwambie Bwana, naenda na hichi kidogo, nataka nikuone. Naenda na hichi kidogo, nataka nione nguvu zako. Haleluya, haleluya. Nenda na uwezo huo huo, usiogope, usiogope. Bwana ameshamaliza. Kinachotusumbua ni sisi, akili zetu hazitaki kubadilika. Shika kichwa chako, sema akili zangu badilika mwaka huu, ufahamu wangu badilika mwaka huu, kwa jina la Yesu mimi ni mshindi. Haleluya. Namba 3 na mwisho, hii ni kauli yenye kuonyesha mamlaka na haki na hati miliki Ya anayesemeshwa na anayemsemesha. Narudia. Mstari huu ni kauli ya kinabii ambayo inaonyesha mamlaka ya kuwa na hati miliki kwa yule anayesema na anayesemeshwa. Ina maana hivi, anayeongea inaonekana ni mmiliki wa anayeongeleshwa. Kwa hiyo anasema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Ownership, wewe u wangu. Tafsiri nyingine, hasara yako ni hasara yangu. Tafsiri nyingine, ukipotea wewe, mimi ndio nimekupoteza. Tafsiri nyingine, aibu yako ni aibu yangu. Tafsiri nyingine, sitanyamaza niaibike, kwa kuwa wewe ni mali yangu, sitanyamaza niaibike. Nazikumbuka sadaka zako, sitanyamaza niaibike. Asema Bwana wa majeshi, kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako alikujua, alikuumba kwa makusudi. Kufanikiwa kwako ni heshima kwake, ushindi wako ni ushuhuda kwake, kung'aa kwako ni yeye anang'aa, maana yuko ndani yako. Ni nani atakubali aibike? Asema Bwana, usiogope, maana nimekuita kwa jina lako, wewe ni mali yangu. Ni jukumu langu kukulinda, ni jukumu langu kukuponya, ni jukumu langu kukufanikisha. Ajenda yako ni ajenda yangu, mipango yako ni mipango yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi mnaelewa kweli? Biblia inasema hivi, nimekuita kwa jina lako. Neno jina Kigiriki anoma. Anoma tafsiri yake identity, character. Ai. Identity ni utambulisho. Character ni sifa. Kwa Mungu, ayagadabashataya. Mungu anaposema nimekuita kwa jina lako, amaanishi Joyce sijui nani sijui. Anamaanisha nimekuita kwa sifa zako. Watu wanakuona kisho hiyo, mimi nakuona mchungaji. Watu wanakuona kisho hiyo, mimi nakuona mfanyabiashara mkubwa. Watu wanakuona unatwanga maji kwenye kinu, mimi nakuona pele. Nikikuita nakuita kwa sifa yako. Haleluya. Bado hujanielewa, ngoja nirudie. I have called you by your name. Name anoma. Anoma character. Character identity. Identity ni utambulisho. Character ni sifa. Na sikiliza, leo mwinjilisti alipomtambulisha diwani, amemtambulisha tofauti. Miaka mingine kwa anasema mwenyekiti wa majengo asimame, sijui Stanley asimame. Lakini leo akasema tumemwalika diwani. Wakati ni msharika wetu, amemwalika diwani. Maana yake nini? Hamuiti tena kama Stanley, anamuita katika character yake, anoma, sifa yake. Na kuna siku Bwana atasema wafanyabiashara wakubwa wakubwa njooni, na wewe umo ndani. Wakulima wakubwa wakubwa njooni, na wewe umo ndani. Mheshimiwa, na wewe umo ndani. Kuna saa Bwana anasema mimi sijakuita kama maskini, nimekuita kwa sifa yako ya tajiri. Sijakuita kama mnyonge, nimekuita kwa sifa yako ya mwenye nguvu. Sijakuita kama aliyeachwa, nimekuita kama mtu wa thamani. Haleluya. Kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Kwa nini unaogopa? Ni ufahamu wako haujajua. Siku ukijua utajua kwamba ulikuwa hujui. Simama. Hey, nahitaji kusema haya ukiwa umesimama. Kwa nini Mungu anakutia moyo? Ni kwa sababu vita iliyoko hapo mbele bado ni kubwa. Haleluya. Sasa kitakachokupa kushinda ni kuwa na ufahamu. Kuna saa watu watakuita majina mabaya. Kuna saa watu watataka kukudhalilisha kwa kukuchukulia poa. Mungu anasema 2026 usiruhusu mtu yoyote akakuchukulia poa. Na mtu wa kwanza ni wewe. Usiruhusu ukajichukulia poa. Endelea kujiona pale juu hata kama hujafika. Endelea kujiona katika sifa yako hata kama unadharauliwa. Hatatokea mtu akuheshimu mpaka wewe uanze kujiheshimu. Hakitatokea kitu mpaka ukitengeneze ndani ya moyo wako. Haleluya. Eka hichi akilini mwako. Mstari wa pili.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kuna saa ya kupita kwenye maji. Daudi alisema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kitakachonifanya nisiogope mabaya sio kwa sababu utaniokoa, sio kwa sababu utanizuia. Sitaogopa mabaya kwa maana wewe upo pamoja nami. Kwa Mungu anasema kuna saa utapita, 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 utapitishwa, lakini usiogope kwa maana atakuwa pamoja na wewe, na akiwa pamoja na wewe hatakuacha uangamie. Mkono wake utakushika, utakuongoza, utafika ng'ambo salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo pamoja na yote niliyoongea, haina maana ya kwamba hatutapita kwenye magumu, lakini kinachotutia moyo, hatutapita peke yetu, tutapita na yeye, na tukipita na yeye atatubeba, atatubeba kwa mkono wake. Haleluya. Na katikati ya miali ya moto anasema haitakuunguza. Kuna saa utapita mahali panawasha, panawaka, panachoma kama moto, lakini Mungu anasema hutaungua. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto walipiga story, na wewe nakwambia 2026 hata ukipita katikati ya moto utakuwa ukicheka, utakuwa ukichekelea, maana maandiko yanasema mfalme alisema tumetupa watatu, ninaona wanne. Yuko mtu wanne atakayejumuika na wewe kuhakikisha ya kwamba haukwami. Haleluya, haleluya. Jeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako. Praise. Wanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana Yesu, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako
tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana,
ni Bwana,
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana,
ni Bwana Yesu,
ni Bwana, ni Bwana,
Seme neno hili ni amina kwenye maisha yangu. Sema neno hili ni amina kwenye maisha yangu na familia yangu na kazi zangu 2026. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Jeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana. Majeshi,
Majeshi ya malaika yanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana.
Na sisi watoto,
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana.
Ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana.
Engare, Nairobi, Engare. Kijito cha maji.